Habari ya kwako?
Asante, nzuri, habari za kazi?
Asante, tunamshukuru Mungu na tupende kukukaribisha sana kwenye Head Teachers Dinner ambayo imeandaliwa na Moffett.
Nashukuru.
Labda pengine tufahamu wewe ni nani na ni mwalimu wa shule gani, ili Watanzania ambao wanakutazama wapate kukufahamu pia.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina anaitwa Sigismund Karumuna, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Binomkama. Binomkama ni shule ya msingi iko Kivule Bomba Mbili, ambapo kufika kwa urahisi ukitokea Mombasa unakuja moja kwa moja mpaka kituo kinaitwa Bomba Mbili. Ukifika hapo Bomba Mbili tu ukimuuliza yeyote anakufikisha shuleni kwangu, mtangazaji. Naam.
Na tunatamani tufahamu kabla hujawa memba na mwanafamilia wa Moffett, vipi trendi ya ufaulu wako na namna ambavyo wanafunzi walikuwa wanaweza kuperform kwenye mitihani na baada ya kuwa umeingia kwenye kuwa memba wa Moffett imekuwa na mabadiliko gani?
Ndugu mtangazaji, ni dhahiri kabisa kwamba kutokana na shughuli wanazozifanya Moffett, utofauti lazima utakuwepo, kwa sababu unapofundisha, unapowafundisha watoto na walimu, tunapoelekeza watoto wetu, hatuwezi kujifungia kisiwani. Unafundisha, unatoa mitihani, lakini ikiwa ni ya nyie wenyewe, mnaweza mkakuta wakati fulani mnaishia kutunga vitu vile vile bila kupata vitu vya tofauti. Lakini baada ya kujiunga na Moffett tumefaidi vitu vingi. Moja, tumefaidi mitihani ambayo ina viwango vya mitihani ya taifa, lakini pia inahusisha vitu vingi ambapo ukiifanya unakuwa na uhakika mtoto amepata uzoefu mkubwa katika kujibu mitihani ya taifa, na unakuwa unaamini mtoto akifaulu mitihani hiyo una wasiwasi, unahakikisha kabisa kwamba mwalimu atakuwa amefanya kazi kubwa, amefundisha kila kitu anachohitaji kufundisha na watoto wamefanya mazoezi ya kutosha. Lakini pili, sio mitihani tu, tumefaidi hata training, mafunzo. Tunapata mafunzo ya namna ya utengenezaji wa mitihani, namna ya kuwasaidia watoto ambao wana uwezo mdogo, lakini pia namna hata ya kuongea na wateja. Hivyo ni vitu vyote ambavyo tunavipata kutoka Moffett. Kwa hiyo baada ya kujiunga na Moffett ni vitu vingi ambavyo tunavipata ambavyo bila Moffett inawezekana tusingeweza kuvipata. Sio hivyo tu, tunapata hata vitabu, lakini pia tulipata hata na training kwenye mtaala mpya ulioboreshwa. Alikuwa wa kwanza kabisa kuelekeza namna ya kufanya baada naye kupata maelekezo. Kwa hiyo ni dhahiri baada ya kujiunga na Moffett, ufaulu sio ufaulu tu, hata namna ya kuendesha shule, vitu ambavyo tunaipata kwenye training yake ilikuwa ni vya tofauti sana. Ni mengi tu, lakini niongelee hayo tu mtangazaji.
Na ukizungumzia kwenye issue zima ya customer care, umezungumza kwamba kuna training ambazo walikuwa mnazipata na bado mnaendelea kuzipata kutoka katika taasisi ya Moffett. Namna gani ambavyo wanawasaidia sasa kuweza kuzungumza na mteja ambaye anatamani kuingia kujiunga na shule yako?
Naam, asante mtangazaji. Katika training zake alieleza vitu vingi, lakini pia alitoa vitabu, alieleza kanuni, principle, inabidi uzungumzeje na mteja wako. Ukiwa unazungumza mteja wako, kwanza kitu kikubwa ambacho inabidi ufanye, inabidi umpe matumaini, ajue kwamba alipoingia ameingia sehemu sahihi, ameingia sehemu ambayo atapata kile kitu ambacho anakihitaji. Lakini pia unapozungumza na mteja, hakikisha unamwangalia usoni, na yeye akuangalie usoni, aone kwamba kweli kitu unachokisema ni kile kitu kinachoenda kutokea katika taasisi yako, na yule mtoto anayemleta ili aweze kupata elimu bora au na uhakika kwa maelezo haya, yule mtoto kweli anaenda kupata kile kitu ambacho unakizungumzia. Lakini pia zipo changamoto nyingi. Mteja anaweza akaja anaeleza changamoto ya ofisini kwako, alitueleza vizuri sana, hupaswi kuhamaki, hupaswi kukasirika, lazima umuoneshe kwamba umekubali changamoto ipo na umsikilize, na baada ya kumsikiliza sasa umpe matumaini, umwelekeze ni namna gani ambapo unaenda kushughulika na changamoto hiyo ili iweze kumalizika. Kwa ufupi, ni mambo mengi ambayo tunapata training anatoa, lakini kwa ufupi angalau kwenye masuala ya customer care nieleze hayo.
Kwa hiyo ambaye haujafahamu ni kwamba Moffett inakupa nafasi ya wewe kuzungumza vizuri na mteja wako, pia kumpa matumaini. Yamkini labda amekata tamaa kuhusiana na mtoto wake kwenye mambo ya academic, lakini Moffett inakupa njia mbadala na misingi mizuri kabisa kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawia.